Sana nitaongezeanga tu kwa hizo ndani. Nimesema niende dakika ngapi?
10.
Haya.
Tuisi huyu mjamaa kabisa.
Asanteni. Mimi kuna kitu nataka kusema hivi. I think kabla Uhuru atoke kwa kiti, alikuwa bado amekaa kwa kiti. But Gachagua, Ruto, mlikuwa mmeshajifanya nyinyi ndio mnajua. So vile alikuja kuchukua hii kiti, Gachagua aliongea ujinga sana. Aliongea matope kwa Uhuru. Aliongea matope kwa nyumba ya Kenyatta. So vile aliongea matope kwa nyumba ya Kenyatta, sasa ndiye anasema Uhuru akuja aunganishe watu wa Mount Kenya. Swali yangu ni je, ufikiri zile zenye ulikuwa unaongea na kabla hapo uliomba hiyo msamaha ndio ukuje uambie Uhuru aunganishe wa Kenya? Uhuru anaweza unganisha, si hata hawezi, ataunganisha. Lakini swali yangu ni wewe, mkiingia mlisema nyinyi hii kiti mliingia kupigiwa kura, amu kuingia kujia kuiba. Na hapo mkasema huyu ni mlevi, mlevi kando, kitendawili kando. Mkakuja mkachoma mpaka shamba, mkaiba mbuzi zikaibwa, kondoo, miti zikakatwa. Mkakuja mkamnyang'anya security. Mkakuja mkashika mtoto wake hapa Karen. Sasa hii ndio mnakuja sasa hii unasema ati Uhuru akuja aunganishe wa nini? Aunganishe watu wa Mount Kenya. Kwani wewe ulisema wewe ndio unawezana na watu wa Mount Kenya. Sasa kama unawezana na watu wa Mount Kenya, mbona tena unataka Uhuru? Na juzi wewe mwenyewe ndio unasema vizuri. Wewe ulikuwa unafikiria wewe ni deputy president wa Ruto. Lakini hukujua Ruto anaweza kuambia, anaweza kuwa kwa maneno ya economics. Na wewe mwenyewe hujasomea economics. Wewe mwenyewe tena mmoja huyu ungeita Uhuru kabla ya hii kitu vile mlikuwa mmeingia. Wewe ungetoka kando uende kinyume, kando. Vile Ruto anacheza peke yake. Uite Uhuru, umemwambia mimi ndio najua mimi ni deputy wa huyu mtu. Nitafanya aje? Nikae na ndio tujue vile Mount Kenya itakuwa. Lakini hiyo hukuangalia, wewe ulikuwa unaangalia tu Ruto aka hapa, wewe ni kumnusa nusa kwa matako ukitembea na yeye. Wewe mali Ruto yako unaenda unaongea ujinga. Hakuna kitu yenye huko ongea ujinga kwa nyumba ya Kenyatta. So sasa hii wewe ndio unataka sasa tena unaambia Uhuru ati unaambia Uhuru saa hii akuja akalisha watu wa Mount Kenya pamoja, aongeleshe. Na wewe ulisema vizuri, wewe ni mtoto wa Mau Mau. So mtoto wa Mau Mau tena umeshindwa aje kuunganisha watu wa Mount Kenya? Ndio sasa ukuje uanze kusema hapa ati Uhuru. Uhuru anaweza unganisha, na Uhuru kabla aunganishe aliambia hata watu wa Mount Kenya, akaongea kwa Kikuyu vizuri na akawaomba vizuri. Huyu Ruto si mtu mzuri. Ruto nia yake ilikuwa agonganishe watu wa Mount Kenya wote. Akishawagonganisha, anajua anarudi anakaa chini ananyamaza. Nyinyi mkipigana yeye anatoka akienda safari zake. Akiwacha huku mnapigana. Tena kitu ya mwisho, Gachagua mwenyewe amekuwa campaign. Hizo siku zenye Ruto ametoka nje, amekuwa campaign akitembea kila mahali. Anakuja mpaka anasema vizuri vile alikuwa kwa mlima akiomba. Na vile alikuwa anaomba mwenyewe, alikuja akasema vizuri mpaka alifunga simu ndio watu wasimsumbue. Kwani wewe ukiwa kwa kanisa ukiomba na mtu anapiga simu, wewe unajua unaomba, utareceive aje simu na unaomba? Sinafaa uombe, ukimaliza hiyo simu utakuja kuishika baadaye. Na hiyo mlima yenye ulienda, ulienda mlima gani? Yenye hukuomba maombi ikafika mbinguni, ndio pia Uhuru asijue kweli huyu mtu anaombanga. Tukae chini sasa tuongee tujue vile tuna mtu mwenye anaweza sema ukweli, anaweza ambia Uhuru aita watu wa Mount Kenya awakalishe pamoja wa Ruto. Ni huyu kijana anaitwa Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro anaongea. Na Ndindi Nyoro ni mtu anaongea ukweli, anaambia Ruto ukweli. So mtu kama Gachagua anaongea saa ile Ruto hayuko. Lakini Ruto akisharudi ndio unasikia ameshaenda, ndio unasikia anakuja na hiyo koti yake kubwa kuanza kuongea maneno zake. Yaani wewe unakimbia mtu mwenye hayuko. Mchimbe saa ile hako. Na ukitaka vizuri vile mliita ile makumbusho yenye mliweka ya nini, ile holiday yenye mliweka ya watu wenye walienda na maji. Pia wewe fanya hivi, so ni debut. Fanya hivi. Ita watu wa Mount Kenya, waambie hiyo siku wasiende kazi. Na ualike Uhuru.
Umwambie Uhuru kuja. Ita Mama Ngina, mweke pale. Ita wale viongozi wenye mnajua wako against na UDA wa Mount Kenya, mwaweke pale. Muongee. Ukishamaliza waombe msamaha mbele ya hao watu, tuliongea vibaya kwa nyumba ya Kenyatta. Then au, kama watakusamea watakusamea. Lakini Gachagua kitu yenye ako na mtu mwingine anaweza ongea leo hivi vile aliongea ama vile huwa anaongea, anataka Uhuru akalisha watu wa Mount Kenya pamoja. Akitoka pale vile Ruto ataingia tu hivi, ameshaanza kumfuata kwa matako sasa, anaanza kuongea vitu zake za ujinga. Anaanza kuongea, amesahau chenye aliongea Mount Kenya, anarudi anaanza kuongea kitu kingine against. Mimi naweza ambia Gachagua, wewe si ati uliingia ati ulijagulia, wewe ulinunua hiyo kiti. Na sasa vile ulinunua hiyo kiti, ni nini inakusumbua? Ulinunua. Hiyo ni pesa yako unafanyia. Hata sasa ukikula mamilioni ngapi huko, ukiiba mamilioni ngapi, unaiba juu ulinunua hiyo kiti. So waje kutuitia Uhuru ati Uhuru akuja tengeneza watu wa Mount Kenya. Nyinyi wenyewe ndio mlisambaratisha Mount Kenya. Hakuna mtu mwingine. Kwanza wewe mwenyewe ndio ulisambaratisha Mount Kenya. Nini unasumbua watu, unasumbua wakina nani? Na hizo media zenye zinatupanga hizi. Unajua Gachagua ni kama mwenda wazimu. Kitu ya kwanza Gachagua ni kama mwenda wazimu. Gachagua ni ule mtu anaongea leo na kesho anakuja anabadilisha maneno mengine. Sasa alafu mniambie ng'ombe kama hii ndio Uhuru atakuja kukaa nayo chini. Kitu ya kwanza afikiri, kitu ya kwanza anatupa network kama line ya Airtel. Alafu mnaniambia mtu kama huyu ndiye atakuja kuongea, Uhuru atakaa chini aongee na yeye. Na yeye ndio mmoja mwenye amesababisha Mount Kenya. Umepiga vita mpaka Ruto akahakikisha hakuna ile, yani hakuna biashara inaendelea Mount Kenya. Sasa hivi wa Orient wanafanya biashara. Alafu tena ndio unakuja kusema hapa ati Uhuru aite. Already muda imeshaenda. Bwana, kama ni kukufa kufa polepole nini Gachagua. Kufa polepole. Ama maliza tamu yako uende polepole. Wale wenye wataingia ndio Uhuru labda hii Kenya ndio itakuja kutengenezwa, lakini sasa hivi huwezi ukanitanganya. Juu ule mtu mwenye ako pale ni kama ni nati ilishafungwa. Hata ufanye atachukua tena mwingine, atamuingiza box. Ataanza kupiga tena wewe mwenyewe Gachagua vita. So Uhuru, mimi naambia Uhuru, nyamaza. Kama Uhuru unataka kuongelea watu wa Mount Kenya, ongelea ukiwa kivyako. Jifanye hata kama umerudi kwa siasa kupiga siasa. Lakini Gachagua asikwambie. Huyu mtu anaweza kuwa hata akona nia nyingine na mjui. Juu vitu zenye wanafanya kwa serikali ni vitu za ujinga. Vitu mbaya. Zimefanya sasa biashara za Wakikuyu zimeenda chini. Biashara za maforeigner ndio ziko juu. Halafu sasa ndiye anakuja kuongea ujinga hapa. Asante.